Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, mambo vipi?
Naam, naam, naam. Mwenyezi Mungu ajalie kheri, sijui wewe bwana.
Alhamdulillah.
Naam.
Karibu sana studio zetu za Data Sports.
Shukran, shukran jazilan.
Ndiyo.
Yeah.
Wote tunafahamu kwamba Yanga ameshavuka hatua moja kwenda nyingine, sasa ameingia robo fainali.
Ndio. Yeah. Yeah.
Hii ina maana gani?
Hii swali lako dogo lakini zito, ina maana kubwa sana kwa Yanga na taifa vile vile. Kwa sababu kwanza kitendo cha Yanga kuingia robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwake hii ni historia, ni mara ya kwanza tangu michuano hii iitwe kombe la shirikisho. Unajua hapo kabla michuano hii ilikuwa na majina mengine. Kuna kombe la washindi, kuna kombe la kafu, lakini tangu pale ilipoanza kuitwa kombe la shirikisho, Yanga kufika hatua ya makundi walishafika mara mbili. Kwa hiyo msimu huu ilikuwa mara ya tatu. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2016 wakiwa pamoja na timu za tpmazembe, Mo Bejaia na Medeama. Yanga wakamaliza mkiani wakiwa na pointi 4, mabao 4, wamefungwa mabao 9, wakatolewa. Kwa mara nyingine tena wakaingia hatua ya makundi mwaka 2018. Yanga wakamaliza tena mkiani. Matokeo ilikuwa vile vile, wameshinda mechi moja, sare moja. Kwa hiyo walikuwa na pointi 4, wamefunga mabao 4, safari hii wamefungwa mabao 13, wakaaga michuano. Lakini msimu huu baada ya kumalizika kwa mechi 6 za hatua ya makundi, Yanga sio tu wamevuka ile pointi 4 walizokuwa wakiishia kila mara na mabao 4. Safari hii wamefunga mabao 9, safari hii wamefikisha pointi 13, safari hii wameongoza msimamo. Sasa hii lile swali lako kwamba hii ina maana gani? Ni maana kubwa sana katika historia ya Yanga na pengine katika ligi kuu ya Tanzania bara, kwa klabu yake mojawapo kushiriki katika kombe la shirikisho na kuongoza kundi na kwenda katika hatua ya robo finali. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Yanga kwa matokeo yake haya ndio imekuwa best performer, yani ndio ambayo imeonyesha kiwango cha juu cha ufanisi kuliko timu zote zilizoshiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la CAF msimu huu wa 2022 2023.
Mbwaduke, Yanga amekuwa best performer kuliko timu zote 16.
Timu 16 za hatua ya makundi. Yes.
Hiyo ni habari njema.
Kabisa kabisa.
Okay, sawa. Sasa ni nini hasa tunachokiangalia ukisema kwamba timu hii imekuwa best performer?
Swali zuri sana. Iko hivi, kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, ni kwamba ukitaka kupima kiwango cha ufanisi, ukitaka kujua performance ya timu, namba moja kama ilivyo katika mashirikisho ya soka ulimwenguni kote, Ulaya, Amerika Kusini, Amerika Kaskazini na kwingineko na bara la Asia. Kitu cha kwanza ni points. Umepata pointi ngapi kulinganisha na wengine? Yule aliyepata pointi nyingi kuliko wengine ndio tunasema yeye ameperform, ameonyesha kiwango cha ufanisi kizuri kuliko wengine. Hilo la kwanza. Lakini kuna wakati pointi zinaweza zikalingana na timu nyingine. Wanahama sasa kwa mujibu wa kanuni. Mnatoka, maki hapo anaita tiebreaker rule. Unatoka sasa kwenye points, unakwenda kuna kitu kama ni kwenye makundi mnachuana, basi wanaangalia mlipokutana wenyewe head to head, matokeo yalikuwaje. Lakini baada ya hapo kuna kitu anaita goal difference, yani tofauti ya mabao. Mabao uliofunga ukiondoa mabao ulioruhusu langoni kwako, kile kinachobaki kile ndio kinaitwa goal difference, yani tofauti ya mabao. Sasa yule mwenye kiwango kikubwa cha tofauti ya mabao ndo anakuwa amefanya vizuri zaidi ya yule ambaye tofauti ya mabao itakuwa ndogo. Yaani maana yake kwa mfano mwingine amefunga mabao matatu karuhusu bao moja. Ukichukua tatu toa moja jibu mbili. Lakini mwingine kafunga mabao mawili karuhusu bao moja. Mbili toa moja jibu moja. Kwa hiyo yule mwenye jibu mbili yule ndo ameperform vizuri kuliko wengine wote. Yaani kama unalinganisha. Sasa baada ya kusema haya nakuja sasa kwenye swala la msingi. Hapa tunapozungumza ni kwamba baada ya mechi zote sita kukamilika za hatua ya makundi ya ligi kombe la shirikisho barani Afrika CAF, timu zote 16 ukizipanga jinsi zilivyo perform, jinsi zilivyoonyesha kiwango cha ufanisi, hapa tunapozungumza Yanga ni namba moja kwenye points, na haiko peke yake. Yanga imefikisha point 13. US Monastir iliyokuwa kundi moja na Yanga kundi la D pia imefikisha point 13. Lakini timu nyingine iliyofikisha point 13 ni ASEC Mimosas ya Ivory Coast. US Monastir ni ya Tunisia. Hizi ndo timu pekee zilizopata pointi nyingi kuliko timu nyingine zote. Yaani katika timu 16 hizi timu tatu ndizo zilizopata pointi 13. Kwa sababu nyingine ni kama inafuatia hapo Marumo Gallants yenyewe imepata pointi 12, Timu kama AS FAR Rabat imepata pointi 11. Kwa hiyo unaona kabisa hapo kwamba zilizoperform vizuri zaidi kwenye kigezo cha pointi ni Yanga, ni US Monastir, ni pamoja na ASEC Mimosas ambayo yenyewe imeongoza katika kundi B. Si ndio? Sasa kwa sababu pointi zote zipo 13 13 kwa timu hizi tatu, kwamba zenyewe ndo kinara au vinara wa timu zote 16 ukichanganya, yani timu nne za kundi A, kundi B, kundi C mpaka kundi D. Maana yake hapa tunaweza kusema hao wote ni wa kwanza. Sasa kwa mujibu wa tiebreaker rule, kwa kanuni zile za kwamba pindi timu zikilingana points, kinachofuatwa kuangaliwa, basi hapa tutaangalia tofauti ya mabao. Hatuwezi tukasema zilipokutana zenyewe head to head, kwa sababu hapa sasa tunazungumzia performance au kiwango cha ufanisi cha timu across makundi, yani kutoka katika makundi yote tumeyajumuisha yote kwa pamoja. Kwa hiyo hamna swala head to head, isipokuwa tutakwenda kwenye swala la kwamba nani ana tofauti nzuri ya mabao. Sasa ukienda kwenye tofauti ya mabao, Yanga wamefunga mabao 9, wameruhusu mabao 4. Kwa hiyo tofauti ya mabao ni 5, ni mabao 5. Kwa hiyo hapo tunaiweka Yanga hapa na pointi 13, tofauti ya mabao 5. US Monastir yenyewe imefunga mabao 8, imeruhusu mabao 4, kwa sababu katika mechi ya mwisho imeshinda 2-1 dhidi ya Real Bamako. Kwa hiyo utachukua mabao 8 waliofunga, utatoa mabao walioruhusu ambao ni 4, utajikuta unapata jibu 4. Kwa hiyo tofauti ya mabao kwa US Monastir ni 4. Unaiona hapo Yanga ni 5, US Monastir ni 4. Ndio maana hata kwenye kundi lao la D Yanga iko kileleni, US Monastir ni ya pili, japokuwa zote zina pointi 13 13. Tuiangalie ASEC Mimosas. ASEC Mimosas ndio kinara wa kundi B. Wamemaliza wakiwa na pointi 13 pia. Lakini mabao wamefunga 6, wameruhusu 4. Kwa hiyo ukichukua 6 ukitoa 4 unapata hapa tofauti ya mabao, yani goal difference ni 2 tu. Kwa hiyo ingawa zimelingana pointi Yanga, US Monastir na ASEC Mimosas kwa kuwa na pointi 13 13, lakini linapokuja swala tofauti ya mabao, Yanga wana 5 tarakimu yake, US Monastir ni 4, ASEC Mimosas 2. Kwa hiyo kumbe namba 1 ni Yanga, namba 2 ni US Monastir ambao wote walikuwa kundi moja la D, namba 3 ni ASEC Mimosas. Namba 4 sasa itakuja Marumo Gallants kwa sababu yenyewe ina pointi 12. Inayofuatia baada ya Marumo inakuja AS FAR Rabat ya Morocco, yenyewe ina pointi 11. Kama ilivyo kwa timu ya Pyramids ya Misri, nayo imemaliza mechi 6 ikiwa na pointi 11. Nyingine zote zinafuata chini huko kwa mtiririko wa pointi, zipo zenye pointi 10 na mpaka unakuta nyingine kule kama TP Mazembe iliyomaliza ikiwa na pointi 3. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ina maana gani hiki walichokifanya Yanga? Ni kwamba sio tu kwamba imeingia robo finali ikiwa kinara wa kundi, lakini imeingia kibabe kwa kuwa yenyewe ndiyo namba 1 kwa ufanisi kuliko timu zote 16 zilizoshiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Na hii maana yake nini? Maana yake sasa ni changamoto inakuja kwa benchi la ufundi la Yanga chini ya kocha Nasreddine Nabi, wenyewe wanamuita professor. Ni kwa sababu gani? Inapotokea unaonyesha kiwango cha juu kuliko timu nyingine zote 15 kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, maana yake ni kwamba zile 8 zilizoingia robo finali wewe ndo kinara. Sasa timu yoyote inayopangiwa na wewe, kuna mambo mawili yanatokea. Moja, kwanza faida au tuseme athari chanya kwa Yanga. Nazo ni ukweli kwamba mpinzani yoyote atakayepangwa dhidi ya Yanga atakuwa kidogo anatetemeka kidogo kisaikolojia, si ndio? Kwa sababu anajua anakutana na timu mwamba, timu yenye kiwango bora kuliko nyingine zote katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Maana yake ajipange mara mbili mbili. Maana yake atakuwa haichukulii poa Yanga. Hilo ni faida ya kisaikolojia pindi watapokutana, kwa sababu watakuwa wanajua wanacheza na timu bora bora sana ambayo ni Yanga iliyoongoza kwa matokeo bora kuliko timu zote 16. Si ndio? Hiyo ni athari chanya. Lakini athari hasi kwa kiasi fulani tunaweza kusema ni kwamba wapinzani sasa watakaokutana na Yanga kuanzia hatua ya robo finali, lakini hata kama ikifanikiwa kuingia nusu finali, kujiandaa kwao dhidi ya Yanga kutakuwa mara mbili mbili. Kama kipimo ni mara 10, basi itakuwa mara 20 yake, kwa sababu wanajua wanakutana na timu sio kwamba imebahatisha, haijafluke, yenyewe ndio bora zaidi katika hatua ya makundi Kwa rekodi za CAF. Maana hayo yote tunayosema ni rekodi za shirikisho la soka barani Afrika CAF. Maana yake ni nini? Watajipanga zaidi kukabiliana nayo. Kama kumiliki mpira basi wajipange wamiliki zaidi, kama kupaki basi basi wapaki zaidi, wapaki basi zaidi, alimradi tu kuhakikisha kwamba wanakuja kupata matokeo bora dhidi ya Yanga ambayo ni bora kuliko nyingine zote kama nilivyosisitiza kwa takwimu. Sasa haya yote maana yake ni kocha Nabi na benchi lake la ufundi kwa ujumla pamoja na wachezaji wake wote wajipange kwa kujiona kwamba walichokipata kitendo cha kuongoza ufanisi kulinganisha na timu nyingine zote, sasa watakuwa wanaangaliwa mara mbili mbili, wao ni bora, na hivyo ili wadumishe hiki walichokionyesha na kufika mbali zaidi ni kuhakikisha kwamba wanajiandaa na wao mara mbili mbili, wakichukuliwa kwamba wao ni wakubwa sana kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho kama walivyothibitisha. Kwa hiyo lazima wajipange ipasavyo, na kwa sababu Yanga imeongoza katika kundi lake la D, maana yake itacheza dhidi ya timu zilizoshika nafasi ya pili katika makundi ya A, B na C. Sasa timu hizo tatu zilizoshika nafasi ya pili katika kundi A, B na C ni kama zifuatazo. 1, Rivers United ya Nigeria. 2, USM Alger ya Algeria. 3, Pyramids ya Misri. Hizi tatu mojawapo ndiyo itakayocheza na Yanga katika hatua ya robo finali. Na kukukumbushia tu ni kwamba hizi zote Yanga wana kisasi nazo kwa nyakati tofauti. Ishatokea kuna msimu Yanga wali hawakupata matokeo bora pindi walipokutana na Pyramids ya Misri, ikiwemo pambano lile maarufu lilifanyika Mwanza, Yanga walifungwa. Kwa hiyo hii ni nafasi kwa Yanga sasa kulipiza kisasi dhidi ya Pyramids, na kitakuwa kisasi kitamu kwa sababu wakiifunga kwa matokeo ya jumla pindi watapokutana ugenini na nyumbani, manake Yanga wataingia nusu finali ambayo itakuwa ni rekodi nyingine ya kibabe sana kwa sio tu kwa Yanga bali kwa taifa letu katika kombe la shirikisho. Lakini Rivers United ni msimu tu uliopita Yanga walifungwa nyumbani na ugenini. Kule Algeria Yanga walifungwa 1-0, hapo kwa Mkapa Yanga walifungwa 1-0, wakatolewa. Sasa ni wakati wake pindi ikipangwa katika ratiba ikionyesha watacheza dhidi ya Rivers United, ni wakati sasa wa Yanga kulipiza kisasi katika hatua muhimu ya robo finali. Watalipiza kisasi, lakini watasonga mbele pindi wakipata matokeo bora ya jumla ya mechi za ugenini na nyumbani. Lakini pia unapozungumzia USM Alger, Yanga walishawahi kukumbana nayo kwa mfano mwaka 2018 katika hatua ya makundi Yanga walikuwa na USM Alger katika kundi lile, Yanga walimaliza mkiani. Ni kwa sababu USM Alger walifanya vizuri sana katika kundi lile, na miongoni mwa mechi walizocheza mojawapo Yanga walifungwa na USM Alger. Kwa hiyo kukutana nao tena ni kwa mara nyingine Yanga wanapaswa kufanya vizuri zaidi ili kujipoza machungu yale yaliyowakuta mwaka 2018 wakati timu kama USM Alger ilisonga mbele hatua ya robo finali, Yanga walishia pale pale kwa kumaliza mkiani na pointi 4 wakiruhusu mabao 13, wao wakifunga 4. Sasa huu ni wakati wa kuidhihirishia dunia, kuidhihirishia Raja, I mean USM Alger Algeria, kwamba Yanga hii sio Yanga ile, Yanga hii iko moto, Yanga hii ni ya Nabi, Yanga hii chini ya uongozi wa rais kijana kabisa anayelijua boli pia, nazungumzia Engineer Hersi Said, lakini pia makamu wake kijana mwingine anaitwa Arafat, lakini pia wakiwa na CEO mzoefu kabisa kutoka soka la Afrika Bwana Mtine huyu Mzambia, lakini pia wakiwa na idara nyingine zilizokamilika katika kila eneo ikiwemo ya habari akina Ali Kamwe na wenzake, lakini pia benchi la ufundi la Profesa Nabi, lakini pia na support wanaoipata kutoka kwa mdhamini wao mkuu klabuni kwa maana ya kampuni ya GSM pamoja na bosi wao wa GSM Ghalib Said Mohamed. Yanga hii ni nyingine. Kwa hiyo USM Alger wajijue kabisa, ikitokea wakapangwa na Yanga basi wameingia pasipostahili, kwa sababu watakumbana na kichapo kisha Yanga iende hatua ya nusu finali. Lakini haya yote ni mazungumzo kabla ya kupangwa kwa hiyo ratiba. Yote kwa yote ni jukumu la Yanga sasa kujipanga zaidi kuhakikisha wanavuka hatua hii wakitumia rekodi yao hii ya CAF inaonyesha kwamba wao ndio timu bora zaidi katika hatua ya makundi kulinganisha na timu nyingine zote. Mwisho wa siku watawaletea furaha wanajangwani, wanayanga, Watanzania wote kwa ujumla, na hususan Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye serikali yake yeye mwenyewe ametoa ahadi kila Yanga wanapofunga bao katika michuano hii ya kimataifa ya klabu, ngazi ya klabu kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF, kila bao moja ni shilingi milioni 5. Na Yanga wamekuwa wakiitumia fursa hii vyema kwa kufunga vya kutosha, kwa sababu kufunga mabao 9 maana yake tayari washaingiza kibindoni takriban shilingi milioni 45.
Ni fursa nyingine sasa kupata mafedha zaidi, lakini kuwafurahisha Watanzania, lakini kumpa raha Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan, mpenda michezo anayewaunga mkono kwa vitendo, na wao watimize wajibu huu kwa kutumwa na Amiri Jeshi Mkuu kuhakikisha wanashinda katika hatua ya robo finali dhidi ya timu yoyote katika hizi tatu tulizozitaja, USM Alger au Pyramids au Rivers United. Nadhani inatosha. Shukran jazilan wana Data Sports kwa kunipa fursa hii. Ramadhani Mbwaduke, nasisitiza tu kwa wale wasiofahamu ni kwamba napatikana kupitia akaunti yangu ya Instagram ya Ramadhani_Mbwaduke. Bye bye.